Naam, ikikutangazia kutoka mtaa wa Patrice Lumumba jijini Dar es Salaam. Hii ni Channel 10 kilicho bora kabisa. Mtazamaji, tunakaribisha katika taarifa yetu ya habari ya kutwa nzima ya leo. Mimi ni Hamisi Mkotia na kualika tusafiri pamoja katika mwendo wa takriban saa moja ya habari za kitaifa, kimataifa, uchumi na biashara, na mwisho tutakwenda kuhitimisha habari yetu kwa habari za michezo na burudani, ambapo mwenzangu Samira Kiango atakuja hapa kukujuza yale yaliyojiri huko viwanjani katika uga wa ndani na uga wa kimataifa. Lakini pia vile vile katika lugha ya alama tunaye Omega Julius Sykes. Mtazamaji, kama ilivyo ada, tunaanza na habari za kitaifa na moja kwa moja tunaianzia safari yetu ya kihabari hapa hapa jijini Dar es Salaam. Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Kikwete ameelezea licha ya tukio baya la kulipuliwa kwa ubalozi wa Marekani mwaka 1998 hapa nchini, tukio hilo liliimarisha mshikamano wa Marekani na Tanzania kwenye malengo ya pamoja katika masuala ya ulinzi na usalama, tofauti na ilivyokuwa huko nyuma. Tupate taarifa kamili.
Amesema hatua hiyo imewezeshwa na namna taifa la Tanzania ambavyo limekuwa likithamini na kulinda uhusiano wa kidiplomasia na mataifa yote duniani kwa miongo yote sita tangu uhuru. Kauli hiyo anaitoa katika kongamano la kutathmini uhusiano wa Marekani na Tanzania katika kipindi cha miongo sita baada ya uhuru, ikiungwa mkono na balozi wa Marekani hapa nchini Donald Wright.
In the aftermath of that is it brought closer cooperation within the U.S. defense and intelligence community with the Tanzanian defense and security and intelligence community. Direct cooperation between FBI and our police, the CIA and the Tanzanian intelligence services, and our military on counterterrorism issues. That's when we built that. That's what I can say is the aftermath of that. And well, the rest is history. We have strong cooperation in all those areas. Because of this, I cannot use the word thanks to this, no. Because of this, because of what has happened, then it led to stronger cooperation. How we strengthen our borders.
Speaking about the gratitude the United States feels for Tanzania, I would be highly remiss if I did not mention the aid and comfort provided by the Tanzanian people after the bombing of our embassy in 1998. Despite the grief for the lives lost, the tragedy bonded our nations together in solidarity and shared purpose as never before.
Awali, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya utafiti ya Repoa Dr. alielezea kuwa kongamano hilo limelenga kuangalia uhusiano wa Tanzania na Marekani katika nyanja mbalimbali, kisiasa, kiusalama, kiuchumi na fursa kati ya nchi hizo katika miaka 60 ya uhuru, kwa kuwakutanisha wataalamu wa diplomasia na wanachuo wa chuo cha diplomasia nchini.
Miaka hiyo 60 yameleta manufaa makubwa sana kwa Tanzania kutokana na mahusiano haya mazuri na taifa la Marekani, kuimarisha usalama wa taifa la Tanzania, lakini pia kumekuwa na uwekezaji mkubwa kutoka serikali ya Marekani katika maeneo ya miundombinu, katika eneo la afya, katika maeneo ya elimu, lakini pia kufungua fursa kwa ajili ya Watanzania kufanya biashara na Marekani.
Marekani ni moja ya mataifa ya mwanzo yaliyoanza uhusiano wa kidiplomasia na Tanzania, nchi hizo zikiwa na maadili yanayoshabihiana ambao ndio moyo wa uhusiano huu imara, yakiwa ni demokrasia, usawa na imani katika maendeleo. Dorcas Ramos, Channel 10.
Naam, asante sana Dorcas Ramos kwa taarifa hiyo.